Cha mwani hapa Tanzania bara kinawahusisha takriban wakulima wapatao 3,000 na asilimia 90 ya hao 3,000 ni wanawake. Kwa hiyo ni biashara au ni zao ambalo linatoa ajira kubwa sana kwa wanawake. Na katika mwaka uliopita katika hizo zilizalishwa tani kwa bara zilizalishwa tani 1449. Kati ya tani hizo ni tani 10 tu ambazo zilitumiwa hapa nchini kwa kutengenezea sabuni hasa. Tani zingine zote zilizobaki asilimia 90 zilisafirishwa nchi za nje, na nchi takriban nyingi zilipelekwa China, Uingereza, Marekani, Canada, Denmark na Ufaransa. Sasa kama nilivyoeleza kwenye haya mazao mawili utaona kwamba kuna kiasi kikubwa ambacho kimesafirishwa nje hasa katika zao la mwani. Kwa upande wa Zanzibar, wao ni wazalishaji wakubwa sana kutushinda hata sisi. Sisi wakati tunazalisha tani 1449, Zanzibar wanasafirisha au wanavuna au wanazalisha tani zaidi ya 35,000. Kwa hiyo kwa miaka ya karibuni kumekuwa na mchakato kwenye wizara yetu kuhamasisha ulimaji wa mwani katika ukanda wa Tanzania bara kuanzia kule Moa, Tanga, kwenye mpaka wetu na Kenya mpaka kule Msumbiji, tunakopakana na Msumbiji kule Mtwara. Kwa hiyo tunategemea kwa miaka ya karibuni na sisi tutazalisha hiyo kujipatia pesa za kigeni, lakini vile vile kutoa ajira hasa kwa wanawake. Sasa tumeona kwa mwani asilimia zaidi ya 90 zinasafirishwa nchi za nje. Na unapouza mazao nchi za nje kuna viwango ambayo yale masoko yanataka yawe. Sasa nasikitika tu kusema kwamba kwa upande wa bidhaa, baadhi ya bidhaa za dagaa kama vile unga wa dagaa, lakini hata kwenye mwani hatujawa na kiwango cha kitaifa. Kwa hiyo tunapoulizwa kwenye yale masoko kunakuwa na ubabaishaji, mara unasema hili wakifanya. Kwa hiyo tumeamua kwenye wizara kwamba ni muhimu tutengeneze hizo standards, viwango ambavyo vinakuwa vinajulikana vya kitaifa na vinatengenezwa na wadau, lakini kwa mara ya mwisho nani, hatua ya mwisho kabisa ni TBS ambao watatuwekea hiyo viwango. Kwa hiyo hiyo ndio madhumuni ya kikao cha leo, kwa sababu tukiwa na standards au viwango vya kitaifa sasa vitawawezesha wazalishaji wetu, wafanyabiashara wetu kuyafikia masoko mbalimbali kwa uhakika zaidi.
Hii hatua leo mimi nimeichukulia kwamba ni mfano mmoja, ndio mwanzo wa safari yetu kufika kwenye hiyo safari ya viwanda. Naona hapa sasa tutafikia katika safari, kwa sababu tutajadiliana na tutaeleza na wao watatueleza. Kwa hiyo tutaamua, tutafikia hatua mwafaka. Kwa hiyo viwanda vidogo vidogo vitaanza tu bila matatizo yote.
Wito tunaomba kwa serikali kulinda wawekezaji, kwa sababu hapa Tanzania sisi ni ndio wawekezaji hasa, na sisi ndio tunaboresha ile kilimo cha mwani za Tanzania, lakini wakati nyingine kutokana ile changamoto tumeona sisi disturbance kwenye watu na sio wawekezaji haitoi pembejeo, wanakuja sasa kupima mwani, kununua mwani bila kibali, no, hamna license, hamna export license, hapo naingia tu kijijini, hapo unapima mwani, hapo ndio inasababisha kukwama maendeleo. Na tunaomba serikali atalinda kwenye wawekezaji.